Refresh.
Hapana, mimi ninachoona ni ubinafsi. Ubinafsi na kuamini kwenye umimi, yani umimi. Yani mwenzangu ana umimi sana. Ana umimi sana kwa sababu ule wimbo tulikuwa tuna mipango mingi sana kama minne. Ungekuwepo mbali sana wimbo au ungefika hatua kubwa zaidi ya ulipofika sasa hivi. Mpaka wimbo sasa hivi ulipofika ni kwa nguvu ya mashabiki, unaona? Na Mungu tu mwenyewe amepanga kwamba wimbo ufike pale ulipofika, ila ungekuwa mkubwa zaidi ya pale, right, kama tungekuwa tunashirikiana kwa pamoja zaidi. Mimi kitu ambacho nilichomwambia kwamba aache na ajifunze, umeone, ni kwamba asiweke umimi na ubinafsi, kwa sababu ile kazi tulipanga lazima tufanye media tour, tulipanga lazima tufanye challenge kwa pamoja, tulipanga lazima tuandae show. Yani shows ya kwa ajili ya usiku, labda Mungu abless hivyo, sehemu tofauti na tour zake. Umeona? Na tulipanga vile vile mradi tufanye remix kubwa. Unaona? Kwanza kwenye interview niliomba interview Wasafi The Switch na nikakubaliwa, na hata yeye nilimshirikisha, umeona? Na kipindi tumegewa na yeye mwenyewe nilimpigia simu nikamwambia bwana, natakiwa kesho twende interview Wasafi. Akasema poa, kesho mapema ataenda hapo. Siku ya interview nampigia simu kawaida, simu hapokei. Namcheki WhatsApp simu sana, hapokei. Kabidi mimi nimpigie simu Waso ambaye ni meneja yake. Bwana Roho vipi? Msanii simpati, lakini time zinakaribia, natakiwa twende kipindi. Akaniambia ngoja nimcheki. After hapo namcheki aukoti meneja na wala yeye afanyaje? Apokei simu. Shone? Mimi nilichokifanya nikaona ngoja kwanza niwapose jamaa ili wasije wakaniona mimi niko tofauti. Kabidi mimi nimwambie bwana producer wa kipindi, kabidi nimwambie bwana kuna dharura imenikuta, natakiwa sasa hivi nisafiri, niondoke kishow. Umeona, kwa naomba uniwe sana radhi na unisamee. Ile siku ikapita. Siku iliyopata itakuwa nikafanya interview tena media nyingine, ndio nikamshirikisha. Umeona, usiku sikutaka kumgusia kwamba ilitokea nini. Umeona? Nikamgusia usiku, akaniambia sawa tutaenda. Lakini kumbuka hapo hapo mchana wake baada ya kutokea yeye kutotokea katika interview, yeye nilimwona ameposti kuna mwanamke wake wanacheza tu mchana.
Kwa hiyo inakukera leo kucheza na mwanamke wake na ukuzi.
Tulipanga mchana twende kwenye interview. Umeona? Na hii ni ya kwetu wote na mipango. Wewe upo unacheza na mwanamke wako nini ndani? Kona fresh, mimi niko kama mwana. Na hata ilivyokuja namshirikisha tena kwenye swala la kwenda interview sehemu nyingine vile vile nao kuna apokei usiku ndo anapatikana. Ambao mchana kipindi tayari kishapita. Mbeleni mimi ikabidi nione haina haja tena kumwambia tuendelee interview, nikaona bwana niendelee mwenyewe kufanya interview. Baada hapo ikabidi nimpigie tena Waso. Alo bwana Waso, inabidi tufanye challenge, msanii mwelekeza. Ananiambia sawa, sasa inabidi ushauriane mpange msanii ili mwe mnafanya challenge. Na kwenye challenge hivyo hivyo. Unapanga hivi anaruka hivi anaruka vile. Mimi nikaona ni kitu ambacho kinakata kwa sababu wimbo muda huo unasikilizwa sana. Baada hapo ikabidi basi sawa, nikaona na hapo napo tena ameruka, nikaona bora niendelee kufanya challenge mwenyewe. Na hata ukitazama hakuna challenge ya pamoja aliwahi kufanya na mimi katika Mungu wa Bless. Hakuna. Watu wa collaborate tumeimba pamoja, hakuna, ni video. Na hata kwenye media hatuja kufanya interview radio yote mimi na yeye.
Maswali yetu sisi ni makubaliano yalikuwaje? Kwa sababu ngoma ya Mungu Bless ilikuwa inafanya poa kabla hata haijatoka, lakini baadaye ilipotoka tunakuja kushangaa kwamba okay, Meja Kunta yuko mle ndani. Sisi tunatamani kujua makubaliano, si ndio?
Yes, makubaliano yalikuwaje?
Ni yeye mwenyewe.
Alivyoona trend akasema naomba niingie.
Naomba niingie. Mimi nilimcheki Bani, akaniambia lo vipi Kidene, nikamwambia fresh, akaniambia kwamba bwana Meja kaupenda wimbo wako, anahitaji aingize sauti muue remix. Umeona? Basi nikamwambia poa, haina shida. Mimi nikamwambia sema nakurudia. Kabidi niongee na uongozi wangu. Baada ya kuzungumza nao wakaniambia haina shida, tutamweka, ngasi tayari tusha upload audio zote za EP. Kwa hiyo tulivyoongea tukamwambia poa basi tutafanya. Akaniambia tukutane kwa Diblo. Tukakutana kwa Diblo, mimi kwa Diblo nikalipia, nikalipa production mzima pale audio. Umeona, tukafanya wimbo.
Unaona? Kufanya wimbo mimi ikabidi niuchukue. Nilipochukua nikamgea upload. Umeona, ndo kaanza hapo kutoka.
Kwa hiyo hakukuwa na malipo yoyote hapo. Yaani kwamba yeye alikuja alipenda nyimbo, karibu tufanye kazi.
Ilikuwa hivyo, yes.
Kwamba ghafla ndio hiyo. Au amekuchukuliaje? Yaani amekuona msanii mdogo sana, sio level zake, ama ndo kwamba yeye ndo level za wakubwa zile. Unajua Singeli pia mna tofauti yenu nyewe. Kuna ambao wanajiamini wao ndo wakubwa sana, wana pesa sana, hawezi kushirikiana na wasanii wadogo, hivyo vipi? Wewe umeshukuliaje?
Hapana, yeye alichukulia, yeye alivyochukulia ni ubinafsi, yani kwamba aliamini kwamba nitakavyofanya naye kila kitu kwa plani zilizowekwa inawezekana ikawa juu zaidi, ushanisoma eh? Au huyu akaenda juu zaidi, ushaona eh?
Kwa hiyo hofu yake ni kwamba Kidene anaweza kawa star zaidi yake yeye.
Kwa hiyo inakuwa mtu ana kitu hicho kwamba akaamini hivyo kwamba mchizi siwezi kusupport vitu vingine ngumu, ila si kana kwamba alikuwa labda anakosa time au labda kuna kitu chochote kilikuwa kinamkata. No, ni ubinafsi, ndio nikazungumzia pale pale, ni ubinafsi, sio kwamba mimi labda mimi ikanizidi labda uwezo labda kimaisha labda kinini, no, hapana, ila tu ni ubinafsi.
Meja aache ubinafsi.
Aache ubinafsi kwa sababu mziki ni kusaidiana, unaona? Usiangalie uko chini sana uko juu sana. Endapo utakaposhirikiana na mtu kwa pamoja inakufikisha mbali. Na kitu kikubwa ambacho kilinikata zaidi ni kwamba mimi na yeye tulishirikiana vitu vingi sana. Kuna baadhi kama kuna wimbo wake yeye alifanya na Mario. Umeona, alishawahi kunicheki. Baada ya mambo yote ambayo amejitokeza, niambia bwana, wimbo nahitaji mwanangu, hebu nisaidie kwamba kitu kama una kitu hapo, umeona? Na kweli mimi nikamsaidia kama mwanangu, umeona? Kama rafiki yangu nikamtumia, yeye atakavyoona viko sawa ataingiza kwenye nanilo yake, na atakavyoona viko sawa it is okay. Tukawa tunasaidiana, ni vitu vingi sana na vingine ni siri ambavyo mimi na yeye tunasaidiana. Mpaka DJ, unajua mimi na yeye tulishakuwa tuna share eh? DJ wangu mimi ndo yeye anamtumia baada ya kutoka Mungu wa Bless, kwa sababu mimi DJ wangu anapiga sana kwenye show. Mimi nadhani show zangu nyingi sana unaziona. Ni show kubwa sana ambazo DJ wangu yani anapiga kwa high ya juu, ushaona? Kwa hiyo tukawa tuna share ma DJ. Kuna muda mimi namwambia DJ wangu aende akapige naye, hata kama mimi nina show, lakini namwachia kama mwanangu, kwa sababu naamini kwamba kwenye mziki kusapotiana yani kwa moyo ndio inafanya ili mradi tukue zaidi. Yes, hiyo
Hii ganda ya Mzee Bwax na D Voice imekuuma hiyo walivyoshirikiana.
ile mimi nimependa ule upendo. Yani sio kwamba imeniuma. Yani nimependa ule upendo. Kwa hiyo nikataka ajifunze, yani aone kwamba inawezekana mwisho wa siku inakuwa vile vile D Voice ni D Voice, Mzee wa Bwax ni Mzee wa Bwax. Kwamba Bwax mpaka kuja kufikia atakapoendelea D Voice ni juhudi zake na ni mwenyewe, na D Voice kuwa pale ni juhudi zake. Kwa hiyo mwisho wa siku utatenganishwa. Kuna mtu atapenda flavor ya Bwax, kuna mtu atapenda flavor ya D Voice.
Amekupigia simu labda Meja kuongea na wewe, labda kuomba radhi nini hivyo.
Hapana, hajanipigia simu zaidi. Mimi nimeona interview yake ambayo alofanya juzi, amezungumza vitu vingi sana na nimeona ameongea vitu vingi sana uongo.
Yeye kasemaje kama ambao hajaona hiyo interview?
Yeye anazungumza kwamba yeye ndo amegharamikia, amefanya kila kitu kwenye wimbo.
Lipa video na audio kila kitu.
Wakati mimi ndo nimelipia audio na mimi ndo suti, wakati kwenye swala suti kushuti, umeona, mimi nilimwambia bwana, naomba size yako ili mradi nimtumie jamaa afanyaje, hatuna nilo suti. Akaniambia hapana, mimi nina suti yangu moja nyeupe sijai kuitumia, nitakuja nayo kidene. Nikamwambia basi okay, mimi nitakuja na designer siku ya kushoot. Mimi ndo nilimcheki mixing cutter kuhusu video. Mimi nilimcheki mixing cutter nikamwambia bro, mimi nahitaji nifanye video. Umeona? Ila mimi nilikuwa nahitaji nifanye na mtu mkubwa, nahitaji nifanye na Hanscana. Umeona? Nikamwambia bro, kwenye bajeti zangu mpaka promotion na vitu vingine jinsi tulivyoiandaa, naona nitachelewa, ila tunaweza tukashoot tu indoor. Umeona? Tushoot na Edi. Edi wewe ni mtu wako. Mimi tushoot na Edi, ila utarecover kwenye malipo yangu ya kazi hapo slide kwenye hiyo video. Unaona? Ndo akaya akatoa ruksa tukashoot video. Si kana kwamba Meja kalipia.
Hajalipia yeye. Umeona, mimi ndio niliongea na mixing cutter, na mixing cutter ananikata mimi kwenye asilimia zetu ambazo ninapouza mimi muziki wangu. Ushaona? Ila mimi nilikuwa nahitaji pesa kwa mixing cutter aniongezee ili nishuti na nani? Na Hanscana. Umeona? Kwa hiyo kwenye bajeti zangu ambazo nimeweka hela ya promo sikutaka iguswe. Kwa sababu ujue video na audio sio cost sana kama promotion. Promotion inaenda hela nyingi kushinda audio na video. Ushaona? Hivyo. Kwa hiyo nimeona interview yake, nimeona ananiambia Kidene anapenda sana hivi Kitonga. Hapana. Wewe ndio ulionifuata ukahitaji wimbo wangu wakati mimi nishaandaa budget. Ikabidi nirudi tena nyuma nitoe pesa yangu ya akiba, umeona, kuweka katika tena muziki, umeona, kuweka tena kutaka kushoot video. Ushaona? Yes, mimi ninachomuelekeza kitu kimoja. Hata zile show zangu ambazo nilikuwa namuomba akae, umeona, ili mradi anisupport kama mwanae, alikuwa hawezi kufanya. Umeona? Mimi nikaona kabisa kwamba huyu ni mbinafsi. Yaani lazima ajirekebishe. Na hiyo tabia mimi baada ya kuposti pale nimechekiwa na watu wengi, na hata baadhi wengine ni wasanii, na wengine hawajatoka, na wengine ni wakubwa, kwa kitu ambacho yeye wanajua ni tabia hiyo anayo.
Kwa hicho wewe unamchukia ama ni kwamba tu unamchana?
Hapana, mimi namuelekeza ili mradi ajifunze. Yes.
Kile ninachofanya mpaka sasa hivi tunachozungumza hapa kwenye Refresh ni kuhakikisha kwamba watu wa Singeli wasapotiane. Bongo Flava wanasapotiana sana kwenye ngoma zao. Challenges zinakuwa za naonaga pia nashuhudia naona wasanii wanaofanya challenge kwa pamoja. So unachopigania hapa ni kitu sahihi zaidi. So mimi nitamtafuta Meja Kunta, nitaongea naye. Naweza kujua kwa upande wake yeye pia, nimekusikia yeye pia, lakini issue ni kubwa ni kwamba wasanii wa Singeli pia washirikiane. Tumependa Ganda ilivyoshirikiana. So ni hivyo, nafikiri watu wasikuelewe vibaya kwamba wewe target yako ni watu washirikiane, wasanii wa Singeli hasa hiyo.
Hiyo kwa wasanii wa Singeli wote, kama unakuwa uhitaji kufanya naye mtu wimbo, ni bora umwambie tu, bwana, mimi siwezi kuhitaji kufanya naye wimbo, au nitafanya wimbo na wewe lakini sitofanya video na mambo mengine. Je, utakuwa umejiandaa na hicho kitu? Mtu alizie. Hii kama nitasupport mbele ni kwa mwenyewe nimetaka. Lakini unamwandaa mwenzako mapema ili ajue naye anaweka nguvu gani katika hicho kitu. Isiwe mtu anatoka anasema mimi nafanya kazi ila ngine ili mradi anisupport niende naye wapi nani, kumbe mimi sitaki kwenda naye huko. Kwa hiyo nitakuwa namkatisha ndoto yake, mwisho wa siku tutajenga chuki. Umeona? Tutachukiana hata kama hatakuwa na uwezo wa sauti kupaza ikaonekana, lakini tunakuwa hatuijengi Singeli. Muhimu Singeli ifike mbali. Tunaona makolabo mengi ya wasanii wenzetu wa Bongo Flava, unaweza kukuta anafanya vizuri Mbosso, lakini Whozu akahitaji kufanya naye wimbo na wanafanya na anasupport, unafanya ma challenge na wanasupport muziki uende. Ndio inawafanya wanaendelea kuwa wakubwa kila siku. Hata tunaona mfano mdogo kwenye comedian. Comedian wengi wanabebana, wanakolaboratiana show, yani ukimvaa mmoja unajua umewavaa wote babu. Hawakuachi. Umeona? Lakini kwenye Singeli naweza nikaongea mimi mmoja, wengine wanarudi nyuma. Yaani kama mimi sipo, wakati kumbe wewe kipo ambacho unakinaniliu. Yes, ni hivyo bro.
Mchaga, kama tumemwelewa vizuri au kama nimemwelewa vizuri Kidene Fighter ni kwamba anapigania wasanii wa Singeli kufanya kolabo ili mziki uende mbali.
Kuwa na ushirikiano ili mziki ufike mbali.
Yeah.
Yes.
Lakini huku nyuma tulijiuliza kuhusiana na makubaliano kwa sababu sometimes kila mtu atafanya kulingana na agreement. Sisi wa Tanzania, wasanii wa Tanzania wengi tumeshawaona kwamba wakiachia kazi watataka labda kwa mfano hizo kufanya hizo sijui ni media tour na vingine. Lakini kwenye sehemu zingine, nchi zingine inakuwa ni sometimes watu wanaweza wakafanya collab na usione hata kupost. Inakuwa na yenyewe ni makubaliano hivyo hivyo ama inakuwaje?
Sasa sidhani kama kuna mtu ana sijai kuaga na sina hakika kama kuna hayo makubaliano kwamba nafanya collab na wewe lakini usishiriki chochote kwenye promotion, niachie mimi. Sijui kama hiyo inakuwepo, sidhani. Kwa kibongo bongo tuzungumzie muziki wetu wa bongo.
Mimi tuzungumzie.
Kwa kibongo bongo na hakika wa 100% hakuna kitu kama hicho, kwa sababu mnapofanya collab mna expect wote mshirikiane kwenye kupromote kazi ili kazi iende zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kusema kwamba mimi na wewe mfano labda Whozu au tuseme kama let's say Ganda hii, D Voice na Mzee wa Bwax wameshirikiana. Eti Bwax aseme D Voice usishiriki kwenye promotion, tukubaliane kwamba ushiriki kwenye promotion mimi nitafanya kila kitu. Haiwezi kuwa rahisi. Sidhani kama inawezekana kitu kama hicho.
Okay. Kwa sababu nimekuja kuona labda pengine hii ni tatizo ya Watanzania sisi wetu, lakini wasanii wa nje inakuwa ngumu.
Haiwezi. Sema ndio hivyo. Yani issue ni kwamba in short ni kwamba kwenye hii issue yeye Meja amejiona kwamba mimi ni mkubwa kuliko Kidene. Si umeelewa? Yaani ameona kama vile mimi yani Sipaswi kushobokea wimbo hivyo, sijui kuposti kufanyeje.
Okay.
Yani amejiona kwamba mimi mkubwa yani. Yani yeye kideni nishakupa collab, nimekusupport, inatosha, wewe endelea na mambo mengine.
Inatosha.
Ndio kaichukulia hivyo Meja.
Okay.
Refresh.